Is him, but we.
Naam, hebu sasa tuvuke mipaka kuelekea katika taifa jirani la Tanzania ambapo wasanii wameonyesha picha zao za mwisho kabla ya mwisho wa uhai wao katika onesho la kimataifa la sanaa ya michoro iliyofahamika kama Last Image Show linalofanyika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Rajab Hassan anasimulia zaidi.
Ikitokea wasanii waliochora na kutengeneza kazi hizi za sanaa wamevuta pumzi ya mwisho na kuagana na dunia, basi hizi ndizo picha zao za mwisho zitakazosalia kama alama ya talanta yao kwa walimwengu wanaopumua. Gadi Ramadhani, mchoraji maarufu Tanzania, ndiye mwandaaji wa onyesho hili la aina yake na la kwanza kufanyika nchini hapa, linalofahamika kama Last Image Show.
Ni kama swali vile namuuliza msanii mchanga kwamba kama umechora leo, kesho ukawa haupo, picha yako italeta maana ipi kwenye jamii hile unayoishi wewe? Na mwaka huu tukawa na theme ya kufanyia, tukawa na mada maalum kwa ajili ya haya maonyesho ambayo ilikuwa inaitwa Ukimya, ambapo kila msanii aliyekuwa katika haya maonyesho alikuwa anajaribu kuongelea ukimya katika mazingira ambayo anafanyia kazi.
Maonyesho haya yanaibua udadisi wa dhana ya ukimya katika mitazamo na mazingira tofauti kwa kutumia usanii wa kisanaa na njia za ubunifu. Onyesho la picha ya mwisho limeuleta ulimwengu hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Takribani wasanii 33 kutoka mataifa 21 ulimwenguni wanaonyesha kazi zao hapa. Mfano wa kazi hii ni kutoka kwake Imelda Kondo kutoka nchini Kenya. Wakati mwingine inahitajika jicho la tatu kung'amua ujumbe unaofichwa kisanaa. Msanii Elizabeth Emmanuel wa Tanzania amekusudia jambo kupiga picha hizi.
There's an element of distraction, but nothing is really broken apart within the individuals. There's broken down imperfections around, just like in life, you may come across challenges, you may come across hurdles or speed bumps, but once you go over them, you overcome. So that's really the meaning behind my two selected images.
Na hawa ni samaki wa maajabu, ubunifu wa mchoraji Sebastian Mjindo wa Tanzania.
Kama tunavyoiona pale kwa pembeni, unaona kama nyuzi au kama kamba au kitu kama hicho zimepita pita. Kama utavua samaki kwa kutumia nyavu zile ambazo ni ndogo sana, ambazo hazina mpishano mikubwa mikubwa, maanake unaweza kuvua samaki hata vizazi vidogo au mazalia yao madogo ambayo yalitakiwa pengine yaendelee kuwepo, yakue, alafu waje wawe wakubwa kama samaki wengine, na sio kuvua mpaka tunaita vidagaa labda.
Picha na michoro imevuta makini ya watazamaji, lakini wamegundua nini katika sanaa zinazoonyeshwa hapa?
Kuna picha tunapita maeneo mbalimbali tunaziona, lakini hatujui maana yake. Lakini leo nilivyotembelea katika maonyesho nimepata kujua maana yake. Kwa hiyo kimenivutia kwamba niwe nafuatilia vitu vingi zaidi, hususan hii michoro ya sanaa, ili kuweza kugundua vitu vingi ambavyo hawa wasanii wanavyowakilisha kwetu sisi wananchi.
Lakini onyesho la picha ya mwisho litabadili vipi utamaduni wa ukimya unaozikabili jamii za Afrika na nyingine chache ulimwenguni?
Haya maonyesho yanaweza ikawa ni chachu pia ya kupunguza hali ya ukimya kwenye jamii, kwa sababu tumekuwa tukiongelea vitu vingi, ndoa za utotoni, mimba za utotoni.
Last Image Show bado ina nafasi ya kuvunja ukimya na kukemea njama za kupora uhuru wa kujieleza, na athari yake inatarajiwa kuwa chachu ya jamii huru na ustawi wa sanaa Afrika.